Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna siku moja nilikuwa kwenye harusi ya rafiki yangu, alikuwa anaoa. Kwenye kuoa, baada ya Sheikh kumwozesha, akasimama kutoa darasa, na darasa kubwa alitoa kuhusu swala la ndoa. Sheikh alisimama akamwambia, ewe bwana harusi, umeoa, lakini fahamu umeoa mwanamke mwenye tabia tofauti, na wewe pia una tabia tofauti, lakini kuna tabia moja inaitwa tabia ya Uislamu. Tabia ya Uislamu ukiingiza katika ndoa yako, basi mambo mengi yatakuwa mazuri. Lakini ukitaka mwanamke au mkeo aifate tabia yako, basi lazima ukubaliane na mitihani. Kwa maana gani? Kwa sababu unamuoa binti au mwanamke mwenye miaka 25, na yeye wala bwana harusi unaoa ukiwa na miaka labda 26, 27 na kuendelea. Huyu binti amelelewa kwao kuanzia anazaliwa mwaka mmoja mpaka kufika miaka 25. Amelelewa katika tabia tofauti. Na wewe umelelewa kwenu kuanzia mwaka mmoja mpaka kufika katika miaka 26, 27. Umelelewa kwa tabia tofauti. Kwa hiyo zinakutana tabia mbili tofauti ndani ya nyumba moja. Kwa mnakwenda kuanza maisha yenu mapya ikiwa kila mtu ana tabia yake. Sasa kumbadilisha mtu kutoka kwenye tabia yake kuja kwenye tabia yako si jambo la siku moja, ni jambo la muda mrefu, ni jambo ambalo unaweza hata mkakaa miaka 10 mkapata watoto watatu, wanne, watano, na bado mtu usimbadilishe kuja katika tabia, kwa sababu kwao wamechukua muda mrefu kumjenga tabia iliyokuwepo kwao, takriban miaka 25, 26. Kwa hivyo basi unapaswa wewe, unatakiwa uwe na subira. La, iingize katika nyumba yako tabia inayoitwa Uislamu, ndio uweza kumbadilisha mtu kwa haraka zaidi. Lakini na tabia hiyo Uislamu usiingize ikiwa wewe huna hiyo tabia ya Kiislamu. Sio wewe una tabia yako nyingine alafu ukataka kumwambukiza au kumpa mke wako tabia ya Uislamu. Kwanza uwe na wewe tabia ya Uislamu, inakuwa rahisi kumpa mke wako tabia ya Uislamu. La, una tabia ya Uislamu, basi ukiwa na tabia yako hiyo ulikuwa nayo ambayo sio njema au tabia yako nyingine, basi swala la subira na uvumilivu katika ndoa yako hitajika kwa hali na mali. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.